Mzee utaweza? Taka nionyeshe nguvu, nataka kijana shababi mwenye nguvu yake. Eh? Utaweza? Nguvu zipo? Utafuata maelekezo ya daktari hapo, panda hapa juu. Hii vitu unaniangalia amiri kachoka, maana hii amiri hajasikia. Leo daktari, sio Sheikh Sulley leo. Leo daktari. Alhabibi Sheikh Haruna, huyu aliyekulia kwangu hivi sasa ni daktari wa viungo. Yeye ni mtaalamu wa tiba za viungo, ni daktari wa viungo aliyesoma China kwa miaka 9. Ana masters ya elimu ya tiba ya viungo. Daktari huyu biidhinillah ana uwezo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu kumponesha mgonjwa wa kiharusi aliyelala kwa miaka 3 miwili na nusu, ndani ya siku 30 atatembea kwa idhini ya Allah. Vitu vya kufa mtu tunatisha Waislamu, basi tu hatujijui. She, wakati unasemaje? Tunatisha hatutishi? Tunatisha Waislamu. Makafiri si basi tu anaringa. Hebu tupe kidogo vitu. Wakati wa mtamwangalia mzee hivi sasa hana natural power, yani hana nguvu ya asili ambayo itamzuia, anaweza kuhimili kuubeba mzigo kwa nguvu alizonazo. Ili kuthibitisha hilo kwamba hana, kabla sijampa nguvu hii ya asili aliyoiweka Mungu kwenye maji kwa kazi yake, na ndiyo maana inathibitika kwamba katika kiumbe kizito kuliko chochote katika hivi vinavyozunguka dunia, maji ni mazito kuliko kiumbe chochote. Sasa unajua maji siri yake kuwa nzito kwa sababu yana lulu wal marjan, natural power. Sasa muoneni mzee hana natural power. Mzee unazo nguvu? Si unamwona mzee kachoka? Tumpe natural power eh? Ngoja tumpe natural power. Tunampa natural power. Mmemwona alivyokuwa na hema hema hivi anakwenda eh? Ngoja tumpe natural power. Umemwona? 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 Ah. Namnyang'anya, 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 namnyang'anya ziishi, namnyang'anya. Ngoja, ngoja, namnyang'anya. No, keshapata natural power. Harudi tena katika hali ya kawaida. Ameongezewa nguvu na kitu kinaitwa lulu. Waislamu, Uislamu unatisha. Sheikh unasema mwanzo wakati unatikiswa na sasa uko sawa? Sasa uko sawa eh? Maneno haya hapa. Takbir! Takbir! Waislamu, hii ni moja katika faida kubwa za kuwa na hospitali. Vitu hivi wanatakiwa wawe navyo Waislamu, kwa sababu Qur'ani yetu ndio imefundishwa. Leo nakiona kaa kitu cha kawaida tu. Kidude hiki ninachokuonesha hapa, Coca-Cola soda ina sumu ndani yake, lakini kama unaipitisha soda yako juu ya chupa, unaiweka hii hapa, afu unaweka chupa yako ya soda juu, baada ya dakika chache tu sumu zote katika soda zinakuwa zimepotea na soda inabaki safi na salama, haina uchafu wala sumu yoyote inayoathiri mwili wako. Takbir! Sio kwambii maji ya kunywa na ghasia nyingine nyingi, lakini sio muda wa kuvieleza hivyo. Muda utakuja siku za usoni. Wale watakaotamani kuyapata haya, muda mfupi ujao nitakuonyesha utayapataje. Tuseme inshallah. Lakini Waislamu, kitu ambacho nilikuwa nataka kuelezea, Mwenyezi Mungu kwa powerful alionayo, kwa uwezo alionao, amemjalia mwanadamu nguvu ya kuwa salama. Amemtengenezea kinga mbalimbali katika mwili wake. Nia na madhumuni ya kinga hizi ni nini? Kumprotect mwili wake usiwe affected na zile hali anazokutana nazo kila kukicha anapotembea. Wanadamu hivi tunavyosema tunakumbana na sumu. Sumu tu ziko za namna tano ambazo kila kukicha tunakutana nazo na zinaathiri miili yetu, na nitatoa dalili kadhaa za watu walioathiriwa hivyo kabla sijafanya kipimo, ili mtu aweze kufahamu nazungumza nini. Tuseme inshallah. Kwa wale wanadamu ambao wako affected kwa sumu kama vile sumu za mionzi, electronics, Leo hii huwezi kusema utaepuka na sumu ya mionzi kwa sababu minara ya simu imejazana kila kona. Leo hii watu wanatumia mobile phone, tena wakati mwingine ni vibration system. Mtu kaiweka simu ya ina vibrate katika mfuko wake wa suruali, jambo ambalo misuli inapo vibrate, simu inapo vibrate inaua muscles za mwili, na wengi wameshakuwa affected miili yao, misuli yao kutokana na hali inayotokana na hiyo sumu zinazotokana na mionzi. Tunapigwa x-ray, tunatengeneza mionzi ya namna mbalimbali, tunatumia kompyuta, makamera haya yanayotuzumu hapa na kuonekana ni masumu tu haya. Microphone hizi tunazotumia ni sumu za electronics ambazo mwanadamu zinamwathiri kila kukicha. Lakini mwanadamu anakutana na sumu zinazotokana na vumbi. Huwezi kusema utaishi bila vumbi, ni kazi ngumu. Japokuwa kuna nchi ukitembea vumbi unalisahau. Mimi nilikuwa South Africa wiki 3 zilizopita. Niliitwa na Waislamu wa South Africa kufanya dawa. Na nimefanya vitu alhamdulillah. Nimetembelea South Africa, nimefanya dawa jiji la Cape Town na Johannesburg. Na Mungu akipenda inshallah next month narudi kule, haizidi tarehe 12 13. Narudi tena huko kufanya kazi ya dawa. Nimekaa South Africa wiki 3. Nilikutana na nzi wawili. Sio naeleweka? Sio hadithi hiyo, ni kweli kweli. Yaani siku nilipomuona nzi nilimpigia simu mke wangu, nikamwambia mke wangu nimemuona nzi, acha nicheze naye na hamnaye. Yaani wiki 3 niko South Africa sijamuona nzi. South Africa yapo maeneo unaweza ukakaa miezi miwili kiatu chako hakijagusa mchanga wala we mwenyewe. Huna muda wa kugusa mchanga. Niambie we Tanzania, takataka zile zinazozolewa zinarundikwa kona, tena katika nyumba kabisa au kona ya barabara. Kama hawa tunaishi Mbagala, ukienda Zakhem pale kuna njia inaingia kushoto kuingia Kichemchem. Yaani pale halmashauri ya mji ndo amefanya jala kuwekea takataka kati kati ya watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Sasa kuna nchi zimeendelea, huwezi kutana na vumbi, lakini kwa nchi tunazoishi sisi kukosana na vumbi ni jambo haliwezekani. Lakini kuna mazingira tunakutana na sumu za vyakula. Vyakula vyote tunavyokula sio natural, tunakula vyakula ni artificial. Leo mtu anakwenda kusaga unga, unga unasagwa na vyuma. Inafikia mahali mashine ya kusaga chuma cha kuchekechea kinakwisha, kinatoa chenga nyingi, alafu anaambia tumenunua chekeche jipya, lile limekufa. Vyuma vimesagana na vyote vimeingia kwenye unga, na aliyekula ni mimi na wewe katika ugali. Kuna michele inakobolewa kila kukicha, mchele umetoka kwenye mashine wa moto, ukitumbukiza mkono wa mtoto anaungua na babuka. Chuma kimesagana, tunakula vyakula hivyo vyenye chuma wala hatujui kama tunakula chemical. Sikwambii vinywaji tunavyokunywa, soda, maji. Maji unayokunywa leo hapa Dar es Salaam yametengenezwa katika mto Ruaha, yana uwezo wa kukaa miezi 12 hayajaoza wala kuchacha. Ukichota maji katika bomba ukiatia katika ndoo, masaa yako 48, saa 49, 50 yashaanza kuoza. Ukiacha wiki mbili viruirui wanatembea, lakini maji ya chupa yanakaa miaka miwili bado yako vile vile. Cha kujiuliza ni nini? Ndani ya maji haya ya chupa kuna rehema gani hayaozi, na katika maji ya ndoo uliyochota bombani kuna laana gani yanachacha? Jibu, hakuna laana wala hapa hakuna rehema, isipokuwa kwenye maji ya chupa kumekewa kemikali zimejazwa kuya protect maji yasioze, lakini mnywaji ya kuafekti wao wafanye biashara wapate maisha yao. Kimsingi serikali zote za kisekula duniani hazitazami afya ya mja yule mwanadamu raia wa kawaida, zinatazama faida ya mazingira ya hali ya dunia inavyokwenda. Ndiyo maana matatizo yote yanayoikumba dunia leo au majanga makubwa huwa ni biashara. HIV positive ni biashara. Anatafutwa mkurugenzi anasimamia idara ya ukimwi, anapelekwa Mwanza akasimamia idara ya ukimwi, anapewa nyumba, anapewa gari, anapewa mlinzi na mshahara mkubwa, na anapata nafasi ya kwenda kwa mwaka mara mbili nchi yoyote duniani akafanyiwe check up. Niambie wewe, mkurugenzi huyu atafanya kazi ya kuutokomeza ukimwi uishe ili ya kazi ife yote mbawa, au ataendelea kuulembalemba kazi iendelee kubaki yale mpunga? Haiwezekani mkurugenzi wa ukimwi akae Autokomeze ukimwi alafu kazi iishi, asubiri kupangiwa kazi na rais. Lazima aendelee kulembalemba ili yeye biashara iendelee kuwa, alafu astafie hapo apate manufaa makubwa. Uislamu una protect maisha ya mtu binafsi, hautazami faida za jamii. Uislamu unatazama faida za jamii, hautazami faida ya mtu mmoja mmoja au serikali. Na ndiyo maana definition ya haram na halali katika Uislamu, sikiliza vizuri swali la kitaalamu hilo. Definition ya halali na haramu katika Uislamu, halali maana yake ni kwamba madhara yake ni madogo katika jambo hilo kuliko faida zake, na haramu katika Uislamu madhara yake ni mengi kuliko faida zake. Jambo lolote lenye faida nyingi kuliko madhara katika Uislamu hilo ni halali. Hiyo ndo definition ya halali. Na jambo lolote lenye madhara mengi kuliko faida, jambo hilo katika Uislamu ni haramu. Na hii ndio definition ya halali na haramu. Na hakuna jambo lisilo na faida, hakuna, ila linatofautiana uzito, faida nyingi madhara madogo, au madhara mengi faida nyingi ndogo. Natoa mifano miwili. Nataka nitoe faida ya swala kuwa halali. Kwa nini tunatakiwa tuswali? Hapana, nitakuwa nimefananisha kitu kikubwa sana. Nataka nifananishe halali na haramu, nguruwe na ng'ombe. Mnasemaje? Si nitoe mfano huo utakuwa mzuri. Kwa nini nguruwe halali haramu na ng'ombe halali, wakati ng'ombe na nguruwe wote wanyama? Kwa nini Mungu aonyeshe kimoja halali na kingine haramu? Kwa sababu katika ng'ombe kuna faida nyingi kuliko madhara. Sio kwamba hakuna madhara, kwenye ng'ombe madhara yapo, na ndiyo maana ukila nyama ya ng'ombe muda mrefu unapata magonjwa yale ya mifupa na matatizo ya magoti, gauti, gonjwa ambalo tiba yake nitaieleza mbele, tuseme inshallah. Watu wengi wagonjwa, na mtu mwenye tatizo la gauti wengi wao huwa miguu inauma sana. Hapa sasa hivi kama nitauliza swali, wangapi wagonjwa wa miguu hawawezi kusimama wenyewe haraka haraka? Tukisema simama mara moja mtu asimame, wako wangapi? Wallahi tunaweza tukapata robo ya watu waliopoumwa hawawezi kusimama. Wengi wagonjwa wa gauti, magoti yao hayako sawa. Mmoja yule pale mzee kakaa kwenye kiti, mwingine yule pale. Sasa nyi wazee wawili leo mnapata faida ya gauti, tiba bure. Na we mzee, kwanza tunaanza kukupima wewe uzito wako na kila kitu chako. Niletee kipimo, niletee sasa hivi mashine ya kupimia, na niletee hapa mzani tumpime mzee ana kilo ngapi, afu tumpe dawa leo. Faida, huyu ndo mzee wa kwanza nitampima, tuseme inshallah. Wewe sema mnasemaje, nimpime huyu mzee tusimpime? Tumpime tusimpime? Aya, niletee hicho kipimo sasa hivi, niletee mzani, nataka nijue uzito wa huyu mzee. Daktari, ingia kwenye kompyuta, nataka yule mzee mwili wake tunautia kwenye kompyuta sasa hivi, afu tunamwambia anaumwa nini, tunampa majibu ambayo hajawahi kupewa tangu kaumbwa mpaka ana umri huo. Yaani majibu atakayopata yule mzee katika maumivu alionayo na magonjwa aliyoumwa, yule mzee huyu amjui, mimi simjui. We mzee huyu anakujua? Sema mwenye, huyu unamjua huyu mzee huyu hapa unamjua? Bwana huyu unamjua? Aya, leo ndo utamjua hapo. Yule mzee yule mimi namtia kwenye kompyuta na ukubwa wake wote mimi namjaza kwenye kompyuta huyu mzee, na atajaa, ataingia leo. Tuseme inshallah. Tumuingize kwenye kompyuta tusimuingize? Aya, tunamuingiza kwenye kompyuta mbele kabisa, mwanzo hapo. Huko huko mbele mwanzo. Mwanzo kabisa, tundu ya kwanza. Tundu ya kwanza mbele. Sasa hivi namtia kwenye kompyuta mzee. Huu unene wake wote mie umle anakaa mle. Mzee kaa hapa, kaa hapa chini. Mpe kiti. Mweke hapa mzee. Nataka tufanye vitu alafu muone kwa nini Markaz Gongo la Mboto inaona bora tuwe na hospitali. Mweke katikati. Mshikie kiti mzee, miguu hiyo ishakuwa mtihani. Huyu mzee anatembea kabisa huyu. Hebu tupeni sisi siku tatu, mtamuona anakimbia. Huyu mpaka Jumapili hapa tunaondoka kwenye jitimai Jumatatu, huyu mzee anataka awe anaswali kasimama hapa. Inshallah. Inawezekana bwana, kwani Mungu hawezi? We kama unasema hawezi wewe tu, si tunaamini anaweza. Utaaluma, Uislamu mtamu. Waislamu, Uislamu mtamu sio mtamu. Kuna watu wagonjwa bwana, kumbe na vitu tunavyo, shida zote za nini? Amiri Hamza nao utakaa kwenye kipimo, utapata hiki kipimo hujapimwa tangu uumbwe mpaka hapo umri umefika.
Na kuweka kwenye kompyuta, afu nitakuwa ninakujua vizuri kucha yako mpaka nywele. Nitajua mpaka kwa nini ndevu zimeota mvi, nitajua leo hii. Wewe unaona kama maskhara, lakini ndio utacheka sasa hivi hapo. Lete mzani kijana haraka, nataka uzito wa huyu mzee. Lete mzani mara moja. Mwekee hapo mzee. Hebu sogeza mashine yako mbele kidogo, nataka mzee hapo tu. Aya, kidogo tu asimame hapo tumpime uzito. Mzee, simama juu ya huo mzani tukuone uzito wako. Subiri kidogo baada ya maelekezo ya daktari wakati ataka kuingia. Jina lako? Jina lako unaitwa nani? Muhammad Mfaume anaitwa. Sikilizeni Waislamu, raha. Hivi sasa dakika chache zijazo mzee huyu tutampima viungo 20, na ndani ya viungo hivyo 20 atakuwa na viungo vidogo vidogo 348 katika mwili wake wote. Tutavitazama hivi muda mrefu mfupi ujao. Yani tutamcheki viungo 348 muda mfupi ujao, kuanzia kucha mpaka nywele yake. Baada ya kumaliza kusimama, fimbo weka pembeni, alafu jitahidi kunyooka, angalia mbele. Angalia mbele, usiangalie mashine, unataka uzito wako kamili. Usiangalie mashine, angalia mbele. Ngapi? 105. Pima. Haya, rudi ukae mzee, tumemaliza na kilo 105. Mzee hawezi kutembea. Leo mtaambiwa kwa nini mzee hawezi kutembea. Na inshallah biidhnillah tunampa siku zetu 3 mpaka 7. Huyu mzee ataswali anatembea, amekaa, amesimama. Hata swali tena amekaa kwenye kiti huyu. Si vitu tu hivi. Waislamu, Uislamu mtamu sio mtamu? Takbir. Unaniangalia? Amiri Hamza kachoka, hii alikuwa hana hii. Yeye alikuwa anajua mimi nakuja kusema kishia leo daktari. Hapa leo daktari. Siku hizi nimeongezeka cheo kaka, naitwa Alhaji Dr. Sulley. Usiseme Dr. Sulley tu. Mimi Alhaji siku hizi. Kwa hiyo ukitaka kusema unachanguliza unasema Alhaji Dr. Sulley. Nimeona umeniita niita Dr. Sulley tu hapa, hujaweka Alhaji. Itangulize Alhaji kwa sababu ni cheo kikubwa kuliko chochote hicho duniani. Alhaji. Yaani mimi nimefika alipolazwa Mtume pale kabrini kwake, mimi nimefika. Alkaba nimeishika, Makamu Ibrahimu nimeswali, Safa al-Marwa nimetembea, afu nilimuomba Mungu mambo matano, alafu yote kanipa, bado moja tu la umri, nife na miaka 63, mengine yote kanipa. Nilimuomba mke kwa jina, afu nilivyorudi tu Mungu akanipa nikamuoa. Mungu anatisha. Mwambia Mungu fulani awe mke wangu na Mungu anakupa. Mungu anatisha sana. Hebu toa simu na vitu vyote vya chuma kwenye mwili wako mara moja, tukuingize kwenye kompyuta sasa hivi, uwe mweupe mzee, tukujue vizuri, tukuhudumie, tupo kwa ajili yako. Sallallahu ala Muhammad. Hiyo ndiyo Markazi fi sabilillahi Gongo la Mboto, inakupa vitu kwa wakati. Na Alhaji Dr. Sulley ndo anatambaa saa hizi. Msogezee mashine pale ili ikitokea ime koja tuangalie vitu. Takbira. Imeanza? Sijali kama haijaanza, ipo njia nyingine. We Athmani, sogea hapa. Kuna kitu unatakiwa afanyiwe huyu mzee. Yuko nani? Ngubege, njoo hapa. Kakangu, nyanyua hiyo mashine kidogo. Kuna kitu akifanya sasa hivi itahit, itasoma. Akisha hiyo mashine amenyanyua na amegusa hiyo bolti ya katikati hapo ili kuistimulate. Chukua kidole chako cha kushoto, gusa hiyo nati ya katikati. Na usiifinye sana, ishike kawaida tu. Na tayari ameshaanza. Anapimwa mapafu huo sasa, moyo wake mzee huo tushautia kwenye kompyuta. Hiyo tumbo wake huo tunautia kwenye kompyuta na pancreas zake zote hizo hapo. Hizo hapo. Gusa tena pale, stimulate kwa kugusa pale. Ye mwenye aguse tu. Gusa tu hapo. Aha. Aendelee kushika tu. Figo zake hizo na kibofu chake cha mkojo wote hizo hapo.
Hizo hapo figo zake. Amiri Hamza anasema makubwa, makubwa kweli. Mpe ashike moja kwa moja mpaka tumalize. Hiyo hapo nini? Mwembamba tushautia kwenye kompyuta. Takbir. Haya. Hiyo hapo pancreas yake hiyo hapo tumeitia kwenye kompyuta sasa hivi. Aha. Nini tena kingine? Mifupa yote ya mwili tushaitumbukiza kwenye kompyuta. Hiyo hapo. Hiyo hapo. Zote za mwili tushazitia kwenye kompyuta. Yaani wanapimwa kila kitu. Kifua chake na kichwa chake vyote tushavitia kwenye kompyuta. Hivyo hapo vinaonekana. Hamna masiala hapa. Aya, ubongo wake huo tushautia kwenye kompyuta, ubongo wote huo hapo huo tumeujaza kwenye kompyuta, tunaupima. Aya. Maumbile yake ya kiume yote tumeyatia kwenye kompyuta, hayo hapo hayo tumeshajaza kwenye kompyuta. Mashine ishamaliza kumpima na hivi sasa tushamjua kila kitu. Yaani kazi ishaisha. Dakika hizi mbili ninazokuambia mzee kesho takbir. Sasa sikiliza mzee, nisikilize vizuri. Usifanye jambo lolote kwa ria moja, wala usifanye jambo eti Dr. Sulley afurahishwe na majibu yako. Jibu lolote litakalotolewa kwenye kompyuta na ukatajiwa una dalili hiyo, ikiwa dalili hiyo huna, we sema sina, mzee, mimi sina, ili kompyuta iseme uongo. Lakini kama kwa lillahi unajua hicho kitu unacho, waambie watu wallahi hilo tatizo ninalo, ili watu waone fisabilillahi markazi ikijenga hospitali itafaidishaje Waislamu. Waislamu, hiki kipimo kinachotajwa hapa sasa hivi, ukienda Tumaini hospitali 165,000 kwenda kufanyiwa kipimo hiki. Mzee kafanyiwa bure sasa hivi, bure kabisa. Kumuona daktari 15,000, kufungua faili elfu ngapi, sio 5,000, 20, 65, 85, 200,000, bado 5,000 unafanyiwa mtu mmoja. Mzee, nataka majibu. Ana tatizo la nini? Mzee, una tatizo la pressure. Unajua kuwa una pressure?
Sijapima pressure lakini naona nayo.
Sasa sikiliza dalili. Daktari ana dalili gani? Kwanza, mgonjwa wa matatizo ya mgongo unayo? Asante. Jingine, una tatizo la maumivu ya kifua unalo? Kama una sema una.
Nayo.
Asante. Jingine, una tatizo la maumivu ya miguu unalo? Si kwa sababu tumekuona kwenye kiti. Kingine, twende kwenye utumbo. Mfumo wa mkojo pia sio mzuri, ni kweli? Na chooni unaendaga peke yako, daktari wala hakujui wewe, lakini kweli hilo lipo. Tumekuweka humu kwenye mashine wewe, kila kitu. Sasa muangalie trace element, punguze muda. Nenda kwenye trace element, tunapunguza muda. Kwanza wewe una upungufu wa calcium, kwa hoja hiyo una maumivu ya viungo, kweli si kweli? Kingine, una matatizo ya vitamini B, hilo tatizo unalo. Hamu ya kula pia wewe una, uongo kweli? Hilo hapo. Jingine, una mapungufu ya zinki, mifupa yako sio imara, kweli uongo? Una madini chuma wewe. Kingine, una matatizo ya madini inaitwa selenium. Yaani wewe mzee, totally mwili wako uko hapa, na tutakupa majibu na dawa bure. Nini kingine tumwangalie? Sema wewe daktari. Mwangalie tumbo, utumbo. Utumbo mwangalie. Nataka nimuone ana vidonda vya tumbo. Una gesi tumboni, lipo? Kingine, unapata haja kubwa ngumu au kwa shida, uongo kweli? Ni mambo yako peke yanatosha. Takbir. Tumempiga ramli kitaalamu hapa hapa. Sio ramli ile ya nani ya kuchora, hii ramli ya kitaalamu. Yaani mzee kaingizwa mwili wake huko, tunampa majibu. Mnasemaje, tumpime na Amiri Hamza tusimpime? Amiri Hamza unasemaje, tukupime na wewe? Karoa kakangu kachoka. Yaani kama kuna siku kachoka Amiri Hamza leo.
Amiri Hamza naye tutampima na we, we akupime nani Mnyamwezi. Takbir, takbir. Sasa Waislamu, hii ni moja ya kazi ambayo Alhaji Dr. Sulley
na Dr. Haruna wamekuwa wakiendesha katika nchi hii ya Tanzania hivi sasa. Ni mashine za kisasa kabisa, zinafanya vipimo vya mwili wako wote na kukuangalia kila tatizo ulilonalo. Mzee tumempima viungo 348, lakini hatuna muda wa kumsomea kimoja kimoja.
Mzee, utayapata wapi majibu yako? Nisikilize vizuri. Ukitoka hapa ulipo,
banda linalofuata linaitwa Benjamin Mkapa, linalofuata linaitwa Al Hassan Mwinyi. Ilo banda la Al Hassan Mwinyi, mbele yake kuna banda limezungushiwa nailoni ya kijani. Pale ndio kwenye banda la First Aid. Watu wote wakipata kuumwa hapa wanakwenda kufanyiwa huduma ya kwanza pale. Upande mmoja tumeandaa mashine hizi
na nyingine za ziada, nitazieleza mbele kidogo.
Inafanya basic physical quality ya mwili wako wote. Tunauangalia ubora wa mwili wako kuanzia kucha mpaka nywele. Wakati Tumaini hospitali wanafanya 185,000, kwenye banda letu pale 20,000 tu. Si makusudi tu, makusudi tu, sababu sisi tunatafuta radhi za Mungu, hatutafuti utajiri. Kama gari Mungu keshatupa, mimi na daktari na gari tunazo, nyumba keshatupa, tuna shida gani tena? Kalibaki kumtukuza Mungu na kumtumikia.
Walau tupate tu zile sabuni, watumishi kuwaulipa mle ndani, wahudumu na nini.